Bado sema zinaendelea kutanda maeneo ya Mikocheni, na hapa tuko na Bidaza, ni mmoja wa wafanyakazi wa Clouds, naye tuweze kupita naye story mitatu atueleze kuhusiana na namna ambavyo ameweza kumfahamu Ruge na vitu gani ambavyo amevikosa pindi baada ya kuondoka kwa Ruge. Ruge ameacha pengo gani? Habari sasa brother.
Poa, inakuwaje mzee?
Sasa poleni kwa matatizo.
Shukrani sana, poleni na nyie.
Umewezaje kumfahamu Ruge kwenye hali yake ya kawaida?
Nimewezaje kumfahamu ama nimechukua muda gani kumfahamu? Ni muda mrefu sana. Na nimemfahamu kama mtu ambaye ana upendo wa kweli, ni mtu ambaye anapenda kuchallenge. Saa nyingine ndio maana watu wengine wakichallengiwa wananuna, wanasema Ruge mbaya. Lakini pia ni mpenda maendeleo, alafu ni mzalendo. Yaani katika ile mifano ambayo waga anaitoa Mr. President Dr. John Pombe Magufuli, yani mfano halisi wa mtu mzalendo ilikuwa ni Ruge, kwa sababu Ruge alikuwa anaangalia vitu gani ambavyo vinaweza vikawapa maendeleo makubwa Tanzania, kuwawezesha vijana. Ndio maana alikuwa anafanya vitu kama fursa, anawapa nafasi vijana waweze kuonesha talenti zao, na ameenda mbali zaidi mpaka inafikia sehemu ambayo alikuwa anaibrand nchi kwa vitu ambavyo tunavyo. So unaweza kuona alikuwa ni mtu aina gani. Yeah.
Kwa sasa hivi Clouds Media mmepigwa na pigo kubwa sana. Nyinyi kama Clouds Media mmewezaje sasa kuweza kujiweka katika hali sawa kutokana na mazingira jinsi yalivyo na vipindi na vitu vingine? Mmewezaje kujiconnect na pengo la ili kuweza kuziba pengo lililokuwa la Ruge?
Hatujajiweka sawa, ila Ruge alituweka sawa. Na hii ni toka mwanzo kabisa, ni utamaduni wa Clouds. Na Ruge anapokuwa na jambo lake kama aliendi sawa anakuambia, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ukikasirika sawa, lakini baadaye ukikaa ukitulia utaona alikuwa, unajua zile yani he was right kwa kitu ambacho alikuwa ananiambia. Kwa maana hiyo imetutengeneza tufate mifano ambayo yeye alikuwa anaiona. Yani akikuangalia wewe anajua una kitu fulani na atakupush mpaka ufike kwenye ile level ambayo yeye anahisi kwamba hapo unastahili kuwa au mbele zaidi. Yeah.
Sasa poleni sana, na labda tungeenda kwa upande wa bindada hapo. Labda kwa wewe tumeamini Ruge amekuwa anafanya kazi kubwa sana especially kwenye upande wa wasanii pia na kwa upande wa vijana. Unazungumziaje pengo lake kwenye upande sasa kwa wasanii kwenye upande wa sanaa ya music?
Ruge hajaacha pengo kabisa hata kidogo. Ruge ametengeza watu, wao waendelee, wao wasipoendelea wao ndio wameacha pengo, sio yeye. Kwa sababu wanasema kwa Kiingereza there's so much you can do, yani kuna ile kiwango ambacho unaweza kufanya, wewe sasa kupush mtu zaidi ya hapo. Kwa hivyo alitengeneza. Ruge ndo alianzisha THT Tanzania tangia independence kulikuwa hakuna sehemu ya kufundisha watu mziki na ilikuwa bure. Sasa unataka tena nini afanye jamani? Umeona eh? Watu waendelee, itengezwe THT nyingine ya pili ya tatu, wasanii waanze kufanya vitu vingine. Kwa hivyo wasanii wote ambaye tangia Bongo Flava inaanza mpaka leo hujajikuza mwenyewe, sio pengo tena la Ruge. Ruge has done what he's come to do. Kwa hivyo hakuna pengo Ruge ameacha kwenye sanaa. Yani ameonesha, ameshakupatia ni zile vitu, panda mbegu amekupa. Sasa upande, kama usipoweka maji tatizo huwezi kusema ati oh kwa sababu ile mbegu ilikuwa mbaya. Hapana, mbona mwingine anapata hiyo mbegu na anaweka maji na inaota vizuri sana. No, Ruge hajaacha pengo, amefanya kazi yake. Tuseme angekuwepo angeendeleza, angekasirika. Nakumbuka siku moja Ruge amealikwa kwenye tuzo za filamu. Akasema ile quote ambao watu wengi wanasema, ambao ndio ile ambayo alisema, sikiliza, anapenda, anaambia Bongo Movies kwamba ikifika sehemu ya kutengeza scene ambao jamaa anadondoka kutoka helikopta, asidondoke kutoka guta, adondoke kweli kutoka yani tumefika standards ya kweli kudondoka kwenye helikopta, yani scene iwe kama hivyo, umeelewa? Hasa unataka kusema tusipofika eneo ya helikopta ni kosa la Ruge? Hapana, ni sisi wenyewe hatujajiongeza. Kwa hivyo alivyosema Daza ni kwamba ametuachia njia, sasa ni sisi wenyewe kuifuata. Kwa kweli sio point ya Ruge tena, na tunaendelea, tutaendelea. Clouds hatujajipanga, lakini alitupanga. Kila mtu anajua jukumu lake. Jana hata tumekaa kwenye mkutano sio hata lisali moja, kwa sababu kila mtu anajua eneo lake la kucheza. Na kabla kuondoka alituandikia message wote na aliongea na wote akisema, bwana mimi naenda kwenye safari, shughuli yenu ibaki vile vile, fanyeni mnavyotakiwa kufanya. I don't think kuna pengo hapo. Yeah.
Lakini kuna rumors nyingi zikiwa zinatambaa kwenye mitandao wakiwa wanamlaumu wengine, baadhi ya wasanii kumlaumu Ruge wakimshutumu kuwa alikuwa anawanyonya. Wewe unalizungumziaje hilo swala kwa hao wasanii ambao walikuwa wanazungumzia kwenye swala zima la Ruge?
Siwezi kuzungumzia msanii kabisa, na sijui alikuwa anasema hiyo kwa nini. Mimi naweza kumzungumzia Ruge kwa sababu namfahamu Ruge. Siwezi kuzungumzia wasanii kwa sababu mimi sio msanii. Umenielewa? Naweza kumzungumzia Ruge, naweza kuzungumza kazi aliyofanya kwa wasanii ambao nimeona mimi, kazi aliyofanya kwa Clouds ambao nimeona mimi. Sio wote wanaridhika, umenielewa? Watume wangapi wamekuja? Unafikiri kila mtu alimkubali Yesu? Unafikiri kila mtu alimkubali Prophet Muhammad ambaye mimi ndo nasali kila siku? Hakumkubali, walimpiga mawe. Sasa Ruge ndo nani? Sembuse yeye. Yeye ndo alikuwa kifua yetu. Yaani Ruge alikuwa anasema mimi ndio target, ile target, mishale yote inakuja hapa. Kwa hivyo kama ilikuwa inapatia raha kumpiga mishale, pia sisi tumempiga mishale. Pia Dozen amempiga mishale, pia mimi nimempiga mishale. Kwa hivyo ndio hivyo. Kwa hivyo hawezi kuridhisha kila mtu. Kwa hivyo siwezi kuzungumzia wasanii, labda kila mtu ana issue yake. Mimi naweza kumzungumzia Ruge. It's Ruge ambaye ndo alikuwa namjua. Hawa wasanii siwajui.
Jambo gani ambalo Ruge alikufanyia kwako wewe kwa upande wako ambalo sasa hivi ukilikumbuka asi unapita picha kabisa ya Ruge huyo hapa?
Ruge alinifanyia mambo zaidi ya 1000. Mengine siwezi kuyazungumza hadharani kwa sababu ndo alikuwa mtu kama huyo. Lakini kikubwa Ruge alinifundisha kujiamini zaidi. Nafikiri mimi ni mmoja wa watu ambao wanajiamini sana. Lakini Ruge kupita mikono yake alifanya nijiamini zaidi. Alikuwa amechoka mimi niwe kwenye redio kwa sababu alikuwa anafikiri na zaidi kuliko kuwa kwenye redio. Alikuwa anataka mimi niwe kwenye televisheni. Nilikataa mkutano wa wiki 2, lakini akaniambia ndo decision yake. Nilikataa, nililia, tulitukanana, lakini akaniambia mwisho wa siku tarehe fulani unaingia TV. Bas. Sasa hivi ni 2-3 years later from 2015 unapata kuni-interview kwa sababu ya Ruge, sio kwa sababu yangu. Ningekuwa kwenye redio ungekuwa hunijui mimi ni nani, na miaka zaidi ya 15 kwenye media. Kwa hivyo Ruge alinisaidia hapo, lakini kuna mengi mengine ambao sifikiri ni busara kuongelea kwa sababu yeye mwenyewe hangefurahi. Alinifanyia kwa upendo wake, hakunifanyia kwa sababu ya interview. Lakini hiyo naweza kushare kwamba nilikuwa kwenye redio miaka 15, lakini ananiambia basi ingia kwenye TV. Kwa hivyo hiyo namshukuru, alhamdulillah.
Asante sana na poleni kwa msiba. Asante sana Bidazen. Ya Mungu atazidi kuwa pamoja na sisi.
Namnukuu, anasema.